Unautaka wenyekiti
Ya, nilikuwa na maana kubwa kwamba sasa hivi nilipofikia basi niingie hata mimi niongoze klabu. Sababu watu hawajali tena. Na kuna baadhi wenzetu wa Simba ni wanafiki baadhi yao.
kwenye hilo la kugombea, uko serious?
Niko serious na uwezo ninao. Sababu mimi na akili timamu, ni msomi.
Lakini tunazungumza kwamba Simba ni taasisi.
Ndio, na taasisi haiwezi kuongozwa na mtu ambaye si msomi. Mimi ni msomi, ukishakuwa na msomi lazima una weledi, una akili na kuweza kuongoza. Sasa ndio hiyo nayo inayokupa sasa hivi. Kuna watu kwenye mentality zao kichwani.
Kwa hiyo mchungaji, wakati unaendelea hapo kwenye swala lako la kugombea, matatizo ya Simba unayajua na unajua wapi pa kuyatatulia.
Tena ni kitu simple kabisa. Inatokea sasa hivi imefikia hatua hata Azam naye sasa hivi ashakuwa ni sehemu ambayo ni kuchukulia point kwetu. Hata Azam sehemu ya kupata furaha sasa hivi iko upande wa Simba.
Hapa muda mfupi uliopita, baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kurejea kutoka visiwani Zanzibar. Waja leo waondoka leo leo, wameanza kurejea. Hii ni baada tu ya kutolewa kwenye Kombe la Mapinduzi ambayo michezo inaendelea huko. Nakumbuka leo pia Young Africans wana mchezo dhidi ya Singida Black Star. Azam FC wao baada ya kumtoa mnyama wamekwisha sogea kabisa fainali, wanasubiri mshindi kati ya Singida na Yanga atakwenda kuungana na Azam FC moja kwa moja. Sasa baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walikwenda visiwani Zanzibar jana, baada ya kuipokea tu timu ya taifa wakapanda boti jioni wakasafiri kwenda visiwani Zanzibar na leo tayari wamerejea. Mimi naitwa Rashid Kasim, tuzungumze nao, lakini niko na mchungaji hapa, mchungaji wa Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo nataka kuzungumza naye kwa sababu na yeye ni miongoni mwa waliokwenda Zanzibar na mapema leo, leo hii amerejea hapa, nazungumza naye atuambie yeye anavyodhani shida hasa ya Simba ni nini, kwa sababu inaonekana shida sasa sio makocha. Utabadilisha makocha mpaka lini? Shida sio viongozi, tutawasema viongozi mpaka lini? Tujaribu kutazama kwamba labda shida ni wachezaji, lakini kila mmoja anazungumza lake. Mimi nimsikize kwanza yeye mchungaji wa Simba, lakini Simba sasa anaonekana hana makali tena. Azam FC, Simba kwamba Simba amekuwa kibonde wa Azam, Simba ni kibonde kwa Singida Black Star, lakini kwa Yanga ndio usiseme kabisa. Alikama akaonekana jana kama analia hivi kwamba wanasikitika Yanga wamemkosa tena Simba. Kwa hiyo Simba alikuwa ana la kuchagua, afunge Azam akutane na Yanga, endapo atafungwa afungwe mara ya 7 mfululizo, au akubali kufungwa na Azam au amefungwa mara ya pili mfululizo ndani ya mwezi mmoja na kocha Florent Ibenge. Mchungaji, tuambie, umerejea kutoka visiwani Zanzibar. Umeenda jana hiyo hiyo na jana usiku ukaanza kufanya mipango ya kurudi. Kulikoni huko ndugu yetu?
Inasikitisha na inauma, lakini ndio maisha ya mpira. Ndio maisha ya mpira, hali halisi ndio hiyo. Sasa hivi hatuna sehemu ya kuegemea tena, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaegemea oh, kocha mbovu, sio na nini na nini. Oh nini. Shida kubwa iliyoko, shida kubwa ni uongozi.
Uongozi tena.
Sasa inabidi sasa mchungaji useme ukweli sasa. Shida kubwa ni uongozi.
So, mtu atajiuliza uongozi umefanya nini?
Na usione vitu vinafanyika, viongozi ndio wanasababisha vitu vifanyike, viwe vizuri au viwe vibaya. Na ukiona taasisi yako unayoiongoza iende vizuri, sheria inabidi ujiuzuru. Taasisi kila siku inalalamikiwa, taasisi kila siku ina drop. Lazima waachie waje watu wengine. Kwa nini nyie tu? Kwa kuna shida kubwa sana ya uongozi ndani ya Simba ndio inasababisha hapa tulipofikia. Watu wanaumia, watu wanakufa kwa kuumia kwa ajili ya klabu, lakini watu hawajali, wanaona kawaida tu. Kwa hiyo uongozi inabidi jitathmini kwa haya ambayo tunayaona yanayoendelea sasa hivi. Nasema hamna kichaka cha kujifichia tena, unajifichia wapi? Kama ni makocha tumebadilisha, wachezaji tumebadilisha vya kutosha. Shida iko wapi? Mbona uongozi ubadiliki? Uongozi inabidi ujitathmini kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Haya itokea sasa tumeshinda, kwa sababu sasa hivi inatokea sasa hivi imefikia hatua hata Azam naye sasa hivi ashakuwa ni sehemu ambayo ni kuchukulia point kwetu. Hata Azam sehemu ya kupata furaha sasa hivi iko upande wa Simba.
Kwamba Azam akifungwa huko anaamini kwamba mimi nitamfunga Simba, nchi itasimama.
Tuwekee Yanga sasa hivi hatuwawezi. Kwa sababu imefikia hatua hata Azam sasa ndio sehemu sisi, yani sisi tumekuwa kama ngoma ile. Yaani kila mtu anajipigia tu. Sasa hii watu wanaweza kuona jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwani kuna uongozi kuna nini? Si mnakaa pembeni tu waje watu wengine na wao. Sasa shida inakuja, watu wanapenda Kile leo kuweza kipindi kile ni kidonda, lakini unajaribu kukifunika.
Akijatibiwa bado.
Kinafunikwa, kitibiwi, kinafunikwa. Mwisho wa siku kinanuka. Kikinuka kikioza unakatwa mguu. Sasa kidonda hiki sio kukifunika, inabidi kise kidonda kitibiwe. Viongozi wakubali tu kwamba kuanzia sasa hivi sisi tunaamua kukaa pembeni. Basi. Sasa mnaangalia kuna nini sasa? Mnaangalia mnapata nini? Yaani mnapata nini kwa kupitia uongozi? Sababu timu haifanyi vizuri. Sasa tunaenda acha kufungwa na Yanga tu. Tumekosa ubingwa mara 5 mfululizo. Umeelewa? Kufungwa na Yanga imekuwa ni kaima, yani imekuwa ni kawaida. Nembo ya klabu inazidi kudrop na watu hawajali. Watu wanaangalia maisha yao tu. What for? Mimi mpaka nimefikia hatua sasa nigombee uongozi wa Simba, mlikuwa mnacheka. Nilikuwa na maana kubwa.
Nakumbuka ulisema unautaka wenyekiti.
Nilikuwa na maana kubwa kwamba sasa hivi nilipofikia basi niingie hata mimi niongoze klabu. Sababu watu hawajali tena. Na kuna baadhi wenzetu wa Simba ni wanafiki, baadhi yao hawataki kusema ukweli, ukweli wanaujua. Wanajaribu kubabia tu kitu. Mgonjwa jamani anaendeleje? Anaendelea vizuri, lakini mgonjwa kazidiwa. Jamani mgonjwa vipi, anaendeleje hapo? Ah, mgonjwa bado anaendelea vizuri tu.
Kabla hujaendelea sikate kauli kwenye hilo la kugombea, uko serious?
Niko serious na uwezo ninao. Sababu mimi na akili timamu, ni msomi.
Lakini tunazungumza kwamba Simba ni taasisi.
Ndio, na taasisi haiwezi kuongozwa na mtu ambaye si msomi. Mimi ni msomi, ukishakuwa na msomi lazima una weledi, una akili na kuweza kuongoza. Sasa ndio hiyo nayo kukupa sasa hivi. Kuna watu kwenye mentality zao kichwani.
Kwa hiyo mchungaji, wakati unaendelea hapo kwenye swala lako la kugombea, matatizo ya Simba unayajua na unajua wapi pa kuyatatulia.
Tena ni kitu simple kabisa. Na mimi najua tatizo liko wapi. Kwa hiyo najua sehemu ya kwenda kutatua tatizo. Na ambaye zaidi ni kwamba kuna watu wameweka akili zao bila watu fulani Simba hizi kwenda. Ndio wale waliweka kwamba bila wazee kuwepo Yanga haiwezi kwenda. Kwamba Yanga lazima wawe na wazee. Zamani ilikuwa mwenyekiti lazima awe mzee. Mwenyekiti kijana.
Hakuna kijiji kisichokosa wazee.
Anasema mwenyekiti awe mzee. Hapana. Vijana wameleta mageuzi, vijana wadogo, na Yanga inaenda. Kwa hiyo Simba inahitaji mageuzi makubwa sana, sio madogo, kuanzia juu mpaka chini. Bila hivyo tutaendelea kuumia. Na nimesema muda mrefu na sasa hivi unaona bado tunaendelea kuumia. Simba inahitaji mageuzi makubwa ambayo nilikuwa nalalamika siku zote. Mpaka ikafika tu kwamba nagombea. Shida ya Simba sio wachezaji. Hiyo mtu asikudanganye. Shida ya Simba sio makocha. Tutafukuza makocha tunaona hivi, yani tumefukuza makocha sasa hivi wamefikia karibu sijui 7 mfululizo. Wachezaji tutawafukuza sana. Kumbe shida iko ndani ya uongozi wenyewe.
Kwa hiyo kama msipokuwa makini, hata huyu Steve Barker naye anaweza akaondoka.
Sasa naona mambo hayaendi. Shida wale wanajaribu kujiosha kwa kupitia nini? Kwa kupitia makocha. Haya, kocha akaja sasa. Lingine. Nimemwona mmoja leo analalamia wachezaji. Wachezaji wana shida gani? Approach ya uongozi ikoje ili timu ifanye vizuri? Wewe umeona timu ya taifa imefanya vizuri, approach ya uongozi uliokuwepo ndio imesababisha kafanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji si ndio wale wale kila siku wanachezaga national team, si ndio wanafungwa kila siku? Lakini approach iliyokuwepo uongozi ndio imesababisha national team ikafanya vizuri. Approach ya viongozi wa Simba na wachezaji ni poor. Kwa hiyo Simba haiwezi kusurvive. Mtu ataniuliza, kwani viongozi anacheza? Ndio. Viongozi ni pati ya wachezaji. Kama hakuna muunganiko kati ya viongozi na wachezaji, na viongozi hawako sawa, wenyewe hawaelewani, timu haiwezi kufanya vizuri. Hata familia tu, example hiyo. Mimi na mke wangu hatuelewani, familia itakuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani. Watoto watakuwa wanaenda shule hawana amani kama nagombana kila siku na mke wangu, na watu wanaona, watoto wanaona. Hii ndio shida ambayo ipo. Kuimprove hilo, Christian Magoli alikiri akasema kuna watu Simba ikifungwa wanachekea chooni. Kuimprove namba 2, na kwambia mimi unajua mambo ni kweli. Anasema hivi, Simba hii kuna watu baadhi ya viongozi wana tatizo la akili.
Mzee Crescentius Magori, mwenyekiti.
Sasa kama mwenyekiti anazungumza vile, mimi nani? Ndio nakwambia hivi, Simba inahitaji mabadiliko makubwa, waondoke viongozi, waje watu wapya waongoze Simba. Bila hivyo mimi nimelia sana jana. Mpaka jamaa anambia mchungaji utakufa kwa kulia. Nalia kwa sababu gani? Hata maombi ninayoomba napoteza muda. Unaomba kitu ambacho mtu anafanya makusudi. Viongozi watupishe, waje viongozi wengine waongoze Simba. Kwani mkiondoka nyie watu wengine wanaweza kuongoza Simba? Kwani lazima muwepo?
Mimi sijawahi kutoa kauli hata siku moja kusema viongozi waondoke. Lakini kwa safari hii nasema viongozi watupishe, waje watu wengine. Hii ni aibu sasa. Imefikia sasa hivi ni aibu, ni aibu, ni aibu. Hata hiyo Simba kusema unaitetea, unaiteteaje sasa? Katika mtu ambaye anaongoza kuitetea Simba, mimi nahisi ni pamoja, naitetea Simba kwa kila hali. Nikienda kwenye redio huko kubwa mpaka wananiuliza kwamba wewe umelishwa nini? Natetea mpaka watu wananicheka. Ni aibu. Hata sasa hivi kutetea tena huwezi. Mtoto anaiba unamtetea mwanangu, jamani, mwanangu. Mwisho wa siku sasa hata kumtetea huwezi, unaambia mwanangu aende jela. Ndio hili.
Tuje kiwanjani, nini kinatokea kiwanjani na kinasababishwa na nini?
Tatizo kubwa lililoko ndani ya Simba Sports Club kwamba viongozi wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Unaweza kuniambia ushahidi uko wapi? Ushahidi ni Christian Magori mwenyewe kwa kauli yake.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mzee Crescentius Magori.
Kwa sababu ungesema hivyo, ungesema mchungaji umeyatoa wapi haya?
Kwa mtu akikuaje kwamba ukisema mchungaji unasema viongozi wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, kwamba mwenyekiti alisema.
Tena kazungumza mara mbili, afya ya akili na wengine Simba ikifungwa anacheka chooni.
Na alisema, nakumbuka kwamba kuna timu inapotokea timu imepoteza, kuna baadhi ya viongozi wanafurahi
Umeona kazi hiyo? Kwa hiyo sasa tatizo liko ndani. Password ya Simba kufanya vizuri ni viongozi wenyewe wanayo. Simba kufanya vizuri au kufanya vibaya viongozi ndio waamue wenyewe. Password anayo. Sasa mimi nauliza swali. Kwani ile Simba imezaliwa nyinyi muongoze? Kwani walioko huko pembeni na maana wao hawana akili ndio mna akili pekee yenu? Kisheria au kiweledi kwa mtu wa mpira. Kwa mechi ya jana ingebidi aseme kwamba kuanzia leo mimi najiuzuru waje watu wengine.
baada ya kupoteza dhidi ya Azam.
Yeah. Kwa sababu sasa hivi hamna pa kuficha tena. Na ingetokea kwamba tungeshinda ile mechi, tungekutana na Yanga tungezalilika mara hizi. Kwa sababu ndio mtani wetu. Ya sasa hivi imefikia tu Azam hana shaka tukikutana naye. Yanga hana shaka tena sasa hivi nakwambia wewe mtu mpaka analia uwanjani anasema tumempoteza mtu wetu ambaye tumezoea kumfunga kila siku. Yaani watu wanasikitika. Kwa nini umemfunga wewe? Anamlaumu, kwa nini umemfunga wewe? Ungeacha sisi tuje tumwadhibu.
Yanga na Azam wanaanza kulaumiana,
Wanagombana. Na wanavyogombana wanagombana kwamba huyu mimi nimezoea kumfunga huyu napata raha. Kwa nini wewe unamfunga afu mimi sikutane naye? Umeona kazi hiyo? Kwa hiyo sasa
wanakugombania.
sasa la muhimu na la maana, uongozi ujitathmini. Ikiwezekana wakae pembeni waje watu wengine.